Habari za leo, habari ya kazi. Leo nataka nionyeshe jinsi ya kufanya pruning. Hii pruning sio ya kutolea matawi, ni ya kutupunguzia majani. Mmea wetu kama unavyoona ni huu hapa. Umeanza hapa, tumepunguzia majani kuruhusu kidogo mzunguko wa upepo na mzunguko wa hewa. Maka inasaidia kupunguza pia magonjwa hasa kipindi cha mvua nyingi. Tumepruni hapa, tumetoa jani moja kwenye huu mche, tukatoa jani la pili, la tatu. Matunda haya hapa kama unavyoyaona, unaona. Basi kwenye haya matunda nako vizuri, hayana blossom and rot. Basi mmea wetu tumeochia haya majani kwa ajili majani ndio yanatengeneza chakula. Kama unavyoona tunapanda nao mmea huu, mmea unapanda, unaendelea kupanda juu ni hapa. Kwa hiyo bado kuna canopy ya kutosha kuhakikisha matunda yanakuwa salama na mmea unatengeneza chakula cha kutosha. Na kwa mbali mmea utaonekana kama jinsi unavyoonekana. Na hapa bado unaendelea na utaenda zaidi ya mita 2.5 mpaka 3. Kwa hiyo nina imani pruning haitakiwi kuondoa majani mengi sana ya mmea. Ni majani kiasi ambayo yanakuwa chini, yana block ule mzunguko wa hewa. Asanteni, karibuni kwa maswali, ushauri na namna ya kuendesha kilimo hiki. Hii ni TO 135. Asanteni, kama mnavyoona imejitahidi kwa kiasi chake, inakwenda mpaka mwisho. Nashukuru sana, karibuni kwa maswali. Hapa tunafungia, tunaendelea kufungia awamu ya pili. Shamba linaenda vizuri, Mungu mwema. Kuhusu pruning, karibuni.